Moja ya viungo wa kata umeme ambao walipata sifa kubwa kwa muda mfupi hapa nchini Tanzania, mahususi kabisa katika club ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kwenye VPL, na alifanya vizuri sana. Si mwingine ni Brazil Gerson Fraga Vieira, ambaye kwa kiasi kikubwa pia alifanya vizuri na jina lake liliimbwa sana na mashabiki. Mkata umeme na staili yake ya kushangilia, unamkumbuka? Huyu ni mkata umeme na ambaye kwenye magoli manne Simba iliyofunga Young Africans kwenye kombe la FA nusu fainali pale Dar es Salaam, ndiye aliyekuwa akifungua kinywa ama akifungua goli kwenye nyavu za wanayanga baada ya kupiga shuti kali. Mara baada ya hapo, kwenye michezo kadhaa iliyofuata ya ligi kuu aliumia kwenye mchezo dhidi ya Biashara United na Simba wakampa nafasi ya kwenda kupata matibabu na kuyasimamia. Taarifa za usajili ambazo hivi sasa zinazungumzwa sana ni kuhusiana na ni yupi kaenda wapi, yupi katambulishwa wapi. Simba wamemtambulisha Peter Banda. Huyu ni Predator wenyewe walivyompa AKA, lakini pia ametambulishwa Yusuf Mhilu, mtoto wa nyumbani kabisa, nyumbani Tanzania. Lakini kiungo Gerson Fraga Vieira, raia wa Brazil, ameomba kurudi Simba kwa madai sasa yuko fit ama yuko salama 100%. Fraga Vieira aliwahi kujiunga na Simba Julai 2020 na kusaini mkataba wa miaka miwili mwezi Novemba 2020. Aliumia goti na klabu ya Simba akasitisha mkataba wake kwenda kupata matibabu. Tarehe 25 mwezi wa 11 2020 usiku alifanyiwa upasuaji kwao Brazil na kutakiwa kukaa nje ya dimba kwa miezi ipatayo 6 ambayo iliisha Mei 2021. Hivi sasa anadai yuko fit na yuko vizuri kabisa, kwamba anaweza kurejea katika miamba hawa soka hapa nyumbani. Lakini swali ni je, Gerson Fraga Vieira ni mahitaji ama ni miongoni mwa hitaji la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa, kwa namna ambavyo Simba imejijenga na kuimarika kwa siku za hivi karibuni? Yupo Tadeo Lwanga, yuko Mzamiru Yassin, yuko Said Hamis Ndemla. Unadhani iko nafasi ya Gerson Fraga Vieira? Ni moja ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikihojiwa sana. Na je, Simba watampa nani nafasi ya kuondoka ili kuipata nafasi ama kuweza kumrejesha Gerson Fraga Vieira, mchezaji ambaye alishafanya vizuri sana akiwa na klabu hiyo. Simba pia ilikuwa kwenye rada ya kumtaka Khalid Aucho, mchezaji mwenye mithili ya aina hiyo, ambaye kwa kiasi kikubwa Simba wanaeleza, baadhi ya watu wanaeleza Simba hitaji lao ni box to box midfielder, sio mtu kama Gerson Fraga Vieira ambaye anafanana kabisa na Tadeo Lwanga ambaye ndiye aliyekuja kuwa mbadala wake mara baada ya yeye kuumia, na hivi sasa anadai kwamba yuko tayari na fit kuweza kurejea katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Swala la kujiuliza ni kwamba Simba imebakisha usajili wa wachezaji wangapi? Bado inaeleza kwamba itatangaza vyuma machuma chochote muda mchache ama muda wote ujao. Ni moja ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikizungumzwa na kuweza kuzunguka katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wakihoji na kuweza kutaka kufahamu kama kuna nafasi hiyo ama la. Ni jambo pia la kujiuliza na kuweka taswira tofauti tofauti, huku pia mengine yakieleza wazi kuhusiana na uhalisia wa kile kinachoendelea na mambo mengine tofauti tofauti. Gerson alifanya vizuri sana, Gerson alikuwa na kiwango bora sana, lakini kuhusiana na uhalisia wa kile ambacho wanakihitaji Simba, sidhani kama inahitaji mchezaji wa aina ya Gerson Fraga Vieira ambaye tayari wanaye mchezaji kama Tadeo Lwanga. Na formation ambayo amekuwa akiicheza kocha Didi Gomes da Rosa, nafikiri anahitaji mchezaji ambaye ni box to box midfielder kama alivyokuwa Khalid Aucho, mchezaji ambaye anaweza akapiga pasi na kuweza kufungua ama kusaidizana kupandisha mashambulizi pindi timu inapokuwa inahitaji kuweza kufanyiwa hivyo. Lakini vinginevyo ni jambo la kuachia ama jambo la muda pia kusubiri na kuweza kuona, lakini pia kutazama na kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho wenyewe wanaweza pia kukiweka katika taswira zao na kuchanganua yale ambayo kila mmoja wetu anaweza kuwa na mtazamo wake kwenye hilo. Lakini yote kwa yote, hali ndivyo ilivyo, shughuli ndivyo inavyokwenda. Young Africans, taarifa ziko kwamba tayari kuna kipa ameshakwisha kutua, lakini taarifa nilizonazo pia Shabani Juma huenda akatua leo ama kesho. Ni miongoni mwa wachezaji pia ambao walisajiliwa mapema kabisa, lakini bado alikuwa hajaungana na miamba hao wa soka hapa nyumbani. Lakini beki anayehusishwa na Simba Inonga huwa anapendelea kujiita Varane, yuko mjini tayari, Akijifua kuweza kuhakikisha kwamba anatangazwa ili kuweza kujiunga na kuwa rasmi mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Unafahamu vizuri tanki la mchezaji kama Pascal Serge Wawa ni kama limeanza kukata wese hivi kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo ametumika katika mashindano tofauti tofauti, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi, na kwa pande ama kwa upande mwingine pia kuona uhalisia wa kile ambacho kinazungumzwa kwa pande zote mbili. Niandikie mtazamo wako hapa, niandikie maoni yako hapa, niko tayari kuweza kusoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika. Lakini pia yote kwa yote, nadhani kila jambo pia lina muda wake, kwa maana ya kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na mengine mbalimbali ambayo yako kwenye mtazamo huo mkubwa, na kwa kiasi kikubwa pia kuweka wazi kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Lakini kuhusiana pia na uelekeo wa klabu ya Simba, wenyewe wanaonekana kama wanaimarisha kikosi chao, sio kusajili pase, lakini inaonyesha ni kutaka kuweza kukiweka sawa. Lakini kuhusiana na uhalisia pia wa yale ambayo yanazungumzwa kwa kiasi kikubwa kwa upande wao wenyewe, wanaonekana tayari ni kama wameridhika na kile kiasi ambacho mambo kwa upande wao yanawaendea vizuri zaidi. Lakini vinginevyo niseme taarifa hizi kuhusiana na Gerson Fraga Vieira tumezipata kuhusiana na yeye kueleza kwamba yuko tayari ama yuko fit kuweza kurejea. Lakini kuhusiana na nafasi pale katika klabu ya Simba nadhani haionekani wazi ama hakuna nafasi inayoonekana kama anaweza kurejea ama vinginevyo. Tusubiri kuweza kuona kitu gani ambacho Simba atakifanya katika utambulisho ambao ataufanya. Inaweza kuwa surprise ama vinginevyo. Ni jambo pia ambalo tunalisubiri ama tunasubiri kuweza kulisikia na kuweza kuliona kupitia kwenye peji za Simba. Wamekuwa wakifanya hivyo mara kadhaa, na jambo lao pia la kuposti wachezaji tofauti tofauti imekuwa nikipita pita hapo kuangalia, bado hatujashuhudia jambo hilo likifanyika. Lakini ukipita pita kwenye page pia Eze, kwa maana ya Kamwaga, huyu ni msemaji ama kaimu afisa habari wa klabu ya Simba, hakuweka ama hakuna alichokiweka kinachoashiria kwamba muda wowote kunaweza kuwa na lolote, lakini tunaashiria pia kwamba hii leo ama kesho inaweza kutangazwa chuma kingine ambacho inaweza kando kuelekea mwishoni kabisa kabla ya wazawa wawili akiwemo Kibu Dennis pamoja na mchezaji mwingine mmoja ambao watakuwa ndo wanamalizia malizia sasa ile ungwe ya mwisho ya kukamilisha na kuweza kuona namna gani ambavyo mambo yanakaa vizuri katika dirisha hili la usajili na kuwasilisha majina, ambako nadhani tarehe 15 itakuwa mwisho wa kuwasilisha majina ya wachezaji watakaoshiriki katika michuano ya CAF Champions League. Kwa maana wale ambao wataenda kushiriki, maana yake majina yao yatawasilishwa huko. Kwa hiyo Simba kama majina yatakayowasilishwa, maana yake hakuna mchezaji atakayeondoka kati ya hao, na majina yatakayowasilishwa maana yake watakuwa wameshakwisha malizana nao karibuni wote. Kwa hiyo kabla ya tarehe 15 itabidi kwisha kufahamika kwa wachezaji wengine wote. Ifahamike pia huu ni mwezi wa Simba, kwa maana ya Simba Day itafanyika ndani ya mwezi huu wa 8, na tunasubiri kuweza kuona maandalizi yake na kitu gani kinaendelea ndani kwa ndani.